Huku familia za wafugaji zilizoathirika na kiangazi kiasi cha mifugo wao kuangamia zikitafuta mbinu ya kuongeza idadi ya mifugo wao katika kaunti ya Samburu. Idadi ya watoto wanaoozwa mapema ili familia kupata mahari inazidi kuongezeka, mtazamaji. Hali hii imewatia kiwewe wadau ambao wanashinikiza juhudi za pamoja za kuokoa watoto wa kike. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Watoto wa kike katika jamii ya Wasamburu wanaozwa mapema katika kile kinachoaminika kuwa kwa faida ya kupata mifugo ili kujikwamua kimapato kutokana na hulka ya jamii hii kuwa ya wafugaji.
Now there are so many young girls which are being offered in marriage as a way of restocking for the lost herds. Eh?
Hii mambo ya restocking ni mambo ambayo imeleta madhara mingi sana katika kaunti yetu ya Samburu, ambapo wasichana wanaposwa na hawajafika umri wa kuposwa, na hiyo ni kinyume ya sheria.
Hali hiyo inawakuna vichwa wadau wakitaka juhudi za dharura kuchukuliwa ili kudhibiti hali kabla ya maji kuzidi unga.
Our prime objective now is to save these children who will now be auctioned. Because I cannot say they are being married, because a decent marriage should be a marriage which is out of proper consent.
We don't want the girls to be married off, and we are still working with the Department of Education, Ministry of Education, so that we can take a roll call and know the number of girls, that the girls are retained in school, and those who are not in school, maybe you'll have to do a follow-up through the chair of the Gender Sector Working Group, who is the DCC, and know where these girls are.
As an organization, together with other stakeholders, other partners, we are calling everyone out there who can be of help to come join hands with us and try our best to advocate to end these teenage pregnancies, these restocking, this bidding, and all those other harming practices.
Asasi za usalama zimeshikilia kwamba kamwe hazitamsaza yeyote anayetumia mila iliyopitwa na wakati kukandamiza haki za mtoto wa kike kwa kumwoza mapema.
So some of our cultures might be retrogressive, and we must act accordingly and enforce the law. So we are going to try to work on ending aspects that are retrogressive to our growth as a nation.
As a community, we cannot move forward if we ignore the rights of a girl child to education. That is very important. So our appeal is to parents to embrace this, to give their children equal treatment, whether it's a boy and a girl.
Ndio hofu inayokumba vijiji vingi kwa sasa, hususan wafugaji walioathirika na kiangazi. Ni hali ya kutisha inayoashiria pana kibarua cha ziada kufanikishwa na wadau husika na jamii nzima kuona ni jinsi gani kadhia hii itakomeshwa katika karne hii ya 21. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.